Baba Karobo,
Naam.
nilikwambia nitakusaidia kupata mkojo wa Mama Karobo ambao dada yako anauhitaji kwa ajili ya kutibu macho yako. Sasa mkojo nimeupata, nitakupatia mkojo huo, kisha dada yako atakuja. Umdanganye, usiseme umeupata kwa njia ya mzimu. Mkono wako wa kushoto gusa pembeni yako, huo ndo mkojo.
Huu ni mkojo eh? Asante.
Kwa heri.
Mungu wangu eh. Kwa hiyo nitarudi kuona tena kama zamani. Mboni yangu itatokea tena. Nitamwona Karobo ameshakuwa binti. Nitamuona tena mwanangu. Mungu wangu, nisaidie kweli nione. Nimuone mwanangu tena. Karobo, nikiona nitatafuta kazi, nitakutunza mwanangu. Mungu nisaidie. Nimuone tena kwa macho yangu mawili mwanangu Karobo. Nimepitia matatizo mengi. Najua anatamani amuone mamake wa ukweli. Ndipo nitamwambia ukweli kwamba huyu mama anaishi naye sio mamake wa kumzaa. Nikimwambia ukweli hali ya kuwa ninaona sitomuaffect kisaikolojia. Karobo, nikiona nitakwambia ukweli kuhusu huyu mwanamke unaishi naye kama mama yako. Sio mama yako kabisa. Naogopa kukuambia ukweli mwanangu. Niambiwa dada anakuja. Sitoki hapa dada hadi aje.
Hodi kaka.
Dakibanio?
Be kaka.
Wow. Karibu. Dada.
Be kaka.
Karibu sana.
Asante.
I say dada, umekuja wakati mwafaka. Kiukweli ile kazi ambayo ulinipa nimeifanya ipasavyo.
Wow.
Huwezi amini dada eh? Umeona? Ilifika usiku nikaanza kuwaza. Nikasema hapa Karobo sitaki akojoe kwenye hili kopo. Nikaliweka chumbani kwetu kwenye nani kwa siasa na la sebuleni pale kwenye vinani hivyo hivyo. Kuna vidude dude viko hapo vya vyombo sijui nini ndo anatandiwaga pale kigodoro chake. Sasa nikamwambia nikakiso si tunaweka pale sebuleni. Nikachukua ile chupa nikaliingiza chumbani. Umeona? Imefika saa 9 usiku nikaamka. Nikasema sasa hapa na uchukuaji kabla hajaenda kumwaga. Nikachukua yani katika kupapasa papasa hivi nikapata karatasi ambalo halipitishi maji. Nikachukua kidogo ule mkojo wake maana aliamka kukojoa. Nikachukua ule mkojo nikaweka kwenye karatasi nikafunga. Endapo hata akiliona ile karatasi asije akashtukia akasema huu mkojo wangu unaenda wapi? Ila akiona ile karatasi anaona kitu cha kawaida tu. Kaamka asubuhi kasepa, Karobo kaenda shule. Nikasema wakati mwafaka. Nikasema nakaa nao hapa hapa nje ili ukija nikupatie huu hapa mkojo. Shika vizuri usije ukakumwagikia, ila nimekaza kaza kidogo chini. Si mkojo kidogo tu mganga anahitaji.
Ndio kaka.
Basi huu hapa.
Kaka. Yaani si nikupongeze vipi? Kakaangu una akili nyingi sana na umefanya kazi nzuri.
Na akili.
Sasa hapa kaka, mimi sina sababu ya kuchelewa tena. Inabidi moja kwa moja niupeleke sehemu husika ili tuweze kukamilisha zoezi la wewe kuona.
Hivi dada, kweli ni uhakika nitaona?
Kakaangu, mimi nina imani kabisa unakwenda kuona, unarudi kama zamani, tuna enjoy kama zamani. Huo ndio tegemezi ambalo limebakia kwangu.
Hivi nikirudi kwenye ile kampuni walionifukuza watanipa kazi tena?
Hiyo sasa kaka ni mipango ya Mungu. Ngoja kwanza uone, alafu mambo mengine tutajua baadaye.
Haya, mimi nakuombea dua njema dadangu, nendeni mwambie ajitahidi.
Haya kaka, baadaye nitakupa mrejesho.
Haya, sawa. Haya.
Haya.
Jamani, mpaka sasa naziona kabisa dalili za kaka yangu kwenda kuona. Huu hapa ndo mkojo na hii ndo dawa ya kuchanganyia. Kwa hapa tuangalie namna gani tutafanya ili kumpata mama Karobo na tuweze kuzitumia hizi dawa.
Ila Kibanio, hivi unaweka kweli mkojo wa Mama Karobo kweli?
Mkeo alitoa wazo kwamba swala hili tumwachie baba Karobo. Kwa hiyo kaka yangu ndo amefanya mpaka mkojo umpatikana kirahisi.
Umeona?
Sawa, lakini nimeshindwa kuamini. Mkojo umepatikana haraka haraka sana, alafu isitoshe Baba Karobo ni kipofu. Kwa hiyo nashindwa kuelewa amepata hiyo mkojo. Isije ikawa ni mkojo wa mtu mwingine.
Mume wangu naye huwezi jua bwana. Labda alimlaghai mke wake, akampa karatasi akakojolea, akatuletea.
Kwa vile kaka yangu anahitaji kuona leo kesho, huu mkojo ni sahihi.
Ah, basi sawa, kama ndio kweli ndio mkojo wa Mama Karobo huo, basi cha kufanya tutafute Mama Karobo uko wapi na tufanye masharti ambayo ametuambia mganga. Au mnaonaje?
Ni kweli. Sasa hapo kilichobaki Kibanio, Mr. Rasa na mkeo, inabidi muende kwa baba Karobo mkamkamate yule mwanamke. Mumfunge, mkamilishe hiyo kazi. Baba Karobo aone.
Sawa, ni wazo zuri kalitoa.
Ya, ni kweli nakubaliana na mawazo ya Zujati. Ameongea kitu cha maana sana leo.
Kwa hiyo tunaenda lini leo?
Basi sasa shemeji, kabla hatujaenda, mimi ningeomba tupitie kwanza nyumbani nibadilishe nguo ili tuende kwa kaka.
Hakuna shida Kibanio, ni wewe tu basi, kwa sababu jambo hili ni jambo la kheri na tunaenda kumalizia kwa sababu tumehangaika sana kwa muda mrefu mpaka tunafikia hatua hii. Ah, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Shemeji, yaani tumle ng'ombe mzima utushinde mkia kweli?
Haya, twendeni basi.
Da, mganga ndio kashafariki tena, na mimi sina tegemezi tena zaidi ya mganga. Nitafanya nini tena mimi? Au nitakimbilia wapi? Naumia sana kumpoteza mganga, kwa sababu mganga ndo alikuwa tegemeo langu, mganga alikuwa msaada wangu. Na Fasheni ndo nishagombana naye, ila kuja nifanye jambo. Hata kama nishagundua Fasheni ni msaliti, sina budi niende nikajikombe kombe kwake, nijionyeshe mwema ili mambo yangu yapate kusonga mbele, kwa sababu peke yangu mimi siwezi. Na imani Fasheni atanisaidia kwa hili, ila tu inabidi nikae naye kwa tahadhari sana, kwa sababu nishajua ni yeye ni msaliti na kashakuwa adui kwangu. Ila kwa kuwa mama Karobo na shida, nitajifanya ni mwema sana na na mapenzi naye ya dhati, ili aweze kunisaidia kwa hili. Da, naona kabisa naelekea kwenda kufeli, lakini hapana, Mama Karobo hajawahi kushindwa na jambo. Mama Karobo hajawahi kufeli. Lazima nipambanie, kila kitu kitakaa sawa, na nina imani mambo yote yatakaa poa.
Jana alitukuta tuko tunaongea mimi na Karobo hapo. Akapiga piga kelele pale kama kawaida yake, mimi nikajua ataacha, lakini ndo kaendelea kuwa mkali kabisa mama Karobo. Kwa hiyo dada yangu, kwa sababu uliniahidi kwamba kuna jambo mnalifanya likikamilika utatuondoa kwa huyu mwanamke mwenye sura mbovu, mwenye roho mbaya kama kashetani kadogo kadogo. Akawa ameondoka, akasema naondoka na mtajijua wenyewe. Tukashinda bila kula, lakini kuna mkate alikuja nao Karobo kipindi ametoka shule, tukala huo. Sasa tukasubiri jioni, mtu hajatokea. Saa 2 usiku mtu hajatokea. Nikasema Karobo, tunafanyaje hapa? Hauna hata shilingi 100 labda uliobakiza huko shule. Akasema baba, mimi hela yote nimemaliza. Nikasema tunaishije sasa?
Mpaka saa 4 Mama Karobo hajafika. Yaani mpaka sasa hivi tunaongea huu muda mnafika, Mama Karobo ni hajafika yani. Na hatujui yuko wapi, anafanya nini huko, kitu gani kimemkuta huko, hatujui.
Pole sana kakaangu.
Asante dadangu.
Ni kweli anti, jana mama alimchamba baba, baba akamwambia usinichambe, akakasirika akaondoka. Toka jana hajarudi na mpaka sasa hivi hatujala chochote.
Usijali shangazi yangu. Nitawapa pesa mkale, sawa?
Ndio.
Ni kweli Mama Karobo ni mkatili sana, na hiyo hali inatuumiza sisi mno. Mume wangu.
Hii imeshakuwa changamoto sasa. Kwa sababu sisi tulitarajia tukija hapa tunakuta Mama Karobo. Na Mama Karobo hayupo, sasa itakuwa ameenda wapi jamani?
Kwani hiyo shida ambayo mnasema mmekuja kwa ajili ya Mama Karobo ni kubwa sana? Kama sio kubwa labda muondoke, ila mimi na imani nani mpaka saa 12 jioni atakuwa kasharudi. Ila sema dada, sisi tuna njaa na mwanangu hapa. Labda kama mngetuachia hata shilingi 2000 hapo.
Sawa kaka, hilo halina shida. Pesa mimi nitawapa. Na kilichotuleta sisi hapa kwa Mama Karobo ni jambo ambalo ni la umuhimu sana sana. Ndio maana tukawa hapa tukahitaji yeye tumuone.
Ah, hilo jambo ndo linahusu na macho yangu au?
Ndio kaka.
Sawa dada, sawa. Kama mtaondoka baadaye mrudi tu, atarudi tu Mama Karobo.
Lazima turudi kaka kwa ajili ya zoezi letu.
Ah.
So wakaaji ngoja basi, sababu mmeniambia hamjala. Niwaachie hata chochote kitu hapa. 10,000.
10,000?
Hii huku nipo 10,000.
Haya sawa.
Basi mfanye mpango Karobo.
Abe.
Pesa hiyo inabidi mfanye mpango mle, sawa?
Ndio.
Haya sawa.
Bakarobo. Si tunaenda lakini baadaye tunarudi tena kwa sababu Mama Karobo ni muhimu sana kwetu.
Haya. Sawa, kwa elini jamani.
Haya, kwa elini.
Nani we Karobo?
Abe baba.
Umeona? 10,000? 10,000?
Ndio.
Sasa unajua toka jana hatujala. Na baada ya kuambia kwamba hatujala ndio maana ametuachia hela. Sasa mimi najua kupika mwanangu haujui. Ingia ndani, chukua lile nani ile bakuli lenye mfuniko lile. Nenda kwa mantilie akuwekee ubwabwa wa 3,000, sawa?
Ndio.
Shika. Usichelewe.
Aya baba.
Kalete tule mwanangu. Ukimbie.
Aya.
Loko uchelewe na kukata miguu. Natema mate kwenye kisoda. Yakikauka hujafika Karobo. Nikitema mate kwenye kisoda yakikauka hujafika Karobo. Hicho kisoda chenye kiko wapi? Kuwatisha watoto.
Karobo, mambo.
Poa.
Unaenda wapi sasa hivi?
Baba amenituma chakula.
Ah, kumbe umetuma chakula.
Ndio. Alafu Omari, mi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Mi naona tuachane urafiki.
Kwa nini?
Kwa sababu mi namwaza tu babangu aone. Naumia sana nikimwona babangu kipofu kama vile. Alafu isitoshe nikilala namuota babangu anaona vizuri tu, tunapiga stori, tunakumbatiana, tunafurahi, tunafanya kila kitu. Ila nikiamka namuona ipo vile vile kipofu. Kwa hiyo mi nikiendelea kuwa rafiki na wewe, naona naumiza kichwa huku na huku. Ndio maana nimekwambia tuachane urafiki.
Kumbe shida hiyo tu.
Usijali, mimi naona babako anaona sio muda mrefu. Kama muota babako kweli anaona, basi niamini mimi, babako yuko karibu kuona. Mimi ni mtabiri wa ndoto, nimeshatabiri ndoto nyingi na zikafanikiwa. Kwa hiyo ondoa shaka.
Kweli Omari?
Ndiyo, mimi mtabiri wa ndoto toka zamani, wananijua mtaa wote.
Basi kama ndio hivyo tutaendelea kuwa marafiki.
Basi hapo sawa.
Ila kwa sasa niache niwahi nikamchukulie baba chakula.
Basi sawa, mimi naenda.
Haya.
Kama nilivyokuambia mpenzi wangu Fashion, mimi kiufupi naomba tu nisamee kwa yote yaliyotokea. Na unajua jinsi gani nakupenda, lakini nikaamua tu nije nikuombe msamaha. Naomba unisamee mpenzi wangu. Alafu kingine, mimi mwenyewe nimejua kabisa kumbe alikuwa ni maneno tu ya watu. Vitu vingine unajua unafanya wewe mwenyewe bila kujua. Labda umefanya mwenyewe umepandikizwa. Ila nikaona tu bwana nikusamee mpenzi wangu. Tuishi kama zamani.
Wewe kama mbwai mbwai tu, wewe ulishaamua kunikataa. Hapo kwenyewe nimekuja nimekuheshimu tu, lakini wewe mtu akunikataa hivi hivi bila hata kosa, mimi sikuelewa chochote.
Mpenzi wangu ushaanza. Si nimekuomba msamaha tu nisamee aishe.
Sawa. Anyway, wewe tufanye tu kwamba nimekusamehe. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nakukumbuka sana. Unajua uliondoka, uliniacha kwenye wakati mgumu sana, lakini wewe haukuelewa. Na mimi nikaona isiwe tabu kwa sababu umeamua. Unajua mtu akiamua kufanya jambo lake, yaani mruhusu afanye ili ajiridhishe na moyo wake. Kwa hiyo mimi nilikubaliana nako tu, lakini sio kwa kuridhia, ilikuwa ni kiroho upande. Na kama umerudi na kuomba msamaha, mimi ni nani nisikusamehe?
Basi kama umenisamee mpenzi wangu, mimi nashukuru kwa kunisamee. Na mimi kwa kuwa nishagundua mpenzi wangu hauna kosa, ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka nikwambie. Kwa sababu mimi na yeye tushasameana.
Ndio.
Na nachokuomba mimi na yeye tuele tu moja kama zamani. Kwa sababu mpaka dakika hii huwezi amini, babangu kashajua kila kitu. Kashajua ukweli wote. Na hapo unaponiona babangu mimi kanikataa na anitaki hata kuniona. Na nilijaribu kwenda kwa yule mtaalamu, bahati mbaya nimemkuta amefariki. Kwa mpaka sasa mimi hata sielewi nifanyeje. Nikaona tu bwana nikuombe msamaha mpenzi wangu, tushirikiane.
Sasa mbona amekuwa makubwa? Yaani babako kajua ya kwamba huo mchezo ndio sisi tuliofanya. Na mganga amefariki.
Mganga amefariki.
Una uhakika umeenda?
Nimeenda na uhakika kabisa, yani sijambue kitu chochote, naomba hata kuyakutale manyanga, hamna kitu chochote.
Sasa mbona umekuwa mtihani?
Na ndio maana nikaja kwako mpenzi wangu, tuyaache yaliyopita tugange yajayo. Na mimi najua mpenzi wangu tutashirikiana, tutafanya jambo vizuri tu. Na ndio maana nimekuja kwako. Najua uje kuniangushaga.
Okay, usijali. Unajua ubaya ni ubaya. Ndio maana kuna kauli anasema kwamba ukiamua kufanya ubaya, fanya ubaya kweli. Sio unajifanya unafanya ubaya alafu unakuwa na kivuli cha wema kwa ndani. Unakuwa utendi sawa. Tufanye kitu. Kama imeshakuwa hivyo, tufanye ubaya ubaya tu. Sio, unanielewa?
Kivipi?
Hapa sasa hivi cha kufanya ni kwamba tuwaue Karobo na baba Karobo. Tutakuwa tumeshapoteza ushahidi. Yaani kama imekuwa haya, babako kajua, sijui mganga kafariki. Wewe unafikiri tutafanyaje? Yaani hapa kwa msaada ili tupone, iwe pona pona yetu. Tukiwamaliza hawa wawili, tutakuwa tumeshamaliza kila kitu. Ubaya ubaya tu.
Fasheni mpenzi wangu, tuwaue?
Ndio Loi. Hebu jaribu kunielewa hiki ambacho nakwambia. Kuwa na roho ya jini. Mbona kwa kama hivyo, shetani ni shetani tu, huwa hawi kuwa malaika.
Ila Fasheni mpenzi wangu, Unakumbuka wewe mwenyewe jinsi gani ambavyo tulikuwa tunajaribu kumuua Baba Karobo ilikuwa inashindikana. Na sasa hivi tena unaambia turudie tena kumuua Baba Karobo pamoja na Karobo. Huoni kama ni hatari?
Sikia nikwambie. Unajua kufanya jambo na ukashindwa sio kwamba umeshashindwa. Ukishindwa, ukidondoka, simama, endelea na kazi. Sawa, unajua ile tusikate tamaa. Hata kwenye maisha waga iko hivyo. Ukifeli sio kwamba ndio mwisho wa maisha. Kwa hiyo hapo kushindwa sio kwamba ndio tulikuwa tumeshashindwa. Ukishindwa, amka, jikung'ute kama na nini umedondoka, jikung'ute mavumbi, endelea na safari.
Hapo sasa nimekuelewa. Yaani wazo lako nimelipenda. Yaani nahakikisha tuwaue bila kuwaonea huruma. Na nipo tayari kwa mawazo yako.
Ndio. Hapo sasa ndio tutakuwa tumeenda sawa kabisa. Yaani Loi, mimi na wewe kwa kweli hakuna kitu ambacho huwa kinafeli. Sasa sijui ulienda huko ukaenda wapi nawe?
Basi mimi nimekuelewa mpenzi wangu. Tutawaua, najua kishafariki tutaishi kwa amani.
Umo tu.
Ah! Haya basi bebi wangu, mimi ngoja niende.
Haya poa.
Haya.
Nakuamini. Usije ukabadili mawazo na wewe.
Hapo.
Ukaanza kuwaonea huruma watu wako.
Hapana, siwezi kuonea huruma.
Sawa, achana nao. Imekuwa mtihani kweli, lakini itabidi tu tutatue. Na mimi ndo mtoto wa kiume. Yaani lazima aingie kwenye 17 jumlisha 1 18. Lazima tuwafyeke mbwa.
Jamani, hii sasa ishakuwa shida. Maana tulijua masuala yashaisha, kumbe mama Karobo naye hayupo. Sasa tunafanyaje? Maana mambo yanazidi kuwa mengi.
Swali kubwa ambalo mimi najiuliza, itakuwa ameenda wapi? Au ameshajua mpango wetu eh? Eti itakuwa kuna chochote kajua?
Sio kweli bwana, atakuwa ajui, na kama anajua atakuwa ameambiwa na nani?
Ya, ni kweli. Tusiwe watu wa kuhisi watu wengine. Mimi nadhani tulikuwepo wote, mke wangu pamoja na Kibanio pale kwa Baba Karobo. Na Baba Karobo amesema kwamba mke wake ametoka. Kwa hiyo sio mbaya tukienda wakati mwingine tukienda kumwangalia. Lakini tukianza kuhisi watu hivi itakuwa si jambo zuri. Hata Mwenyezi Mungu pia hapendi kuhisi watu ovyo.
Ni kweli ulichosema shemeji.
Yaani inafika kipindi unaona kabisa jambo hili hapa linaenda kuisha. Lakini linataka kuisha, mavitu yasiyoeleweka sio yanatoka wapi? Yaani yule kama mchawi ambaye anapaa usiku.
Sawa Kibanio, usiwe na jaziba sana. Mambo yataja haraka. Ngoja tumalize hili afu mengine tutafuata.
Ila jamani, tuweni makini. Kama hatujamkuta kwake usikute kaenda kulala hata kwa mganga, maana yule mwanamke kwa roho aliyokuwa nayo.
Yaani mimi kakaangu akifanikiwa kupona, sijui nitaahidi kufanya kitu gani kama cha furaha.
Zuu, mambo?
Poa, vipi?
Niko poa. Kuna nini tena hapo?
Amna shida, ila tulikuwa tunamtafuta Makarobo na tujue ameelekea wapi.
He, Makarobo. Makarobo si tumemwona kuna fashion.
Yupo na fashion?
Wapo hapo mbele hivyo amesimama.
Hey. Mama Karobo? Zujati, mwambie basi atupeleke.
Mwambie atupeleke.
Mwambie atuelekeze sasa hivi tuende.
Hivi unaweza kutupeleka ulipoona?
Twendeni.
Kwa hiyo mpenzi wangu Fashion, mimi ndo nishakuja, ile issue tuliongea siku zile, inabidi tukae vizuri tujadili.
Ni kweli Loi, lakini nimekuja na pendekezo. Unajua mimi nimeona bora tuanze na Karobo.
Kwa nini nakwambia vile? Tukisema tuanze na baba Karobo, tutamkosa Karobo kwa sababu atakosa pa kwenda, atakosa pa kuishi. Na mbali na hapo, kama unavyojua, baba Karobo ana ile kofia yake ya ulinzi. Ile kofia, wewe mwenyewe unakumbuka ile siku imetutimua mbio, mara kofia inaongea, mara ina vitimbi kama nini. Kwa hapa cha kufanya, lazima tuanze na mwanae, tuanze na Karobo.
Kwani tusianze tu na baba Karobo afu ndio tumalizie Karobo?
Hapana. Hatuwezi tukaanza na baba Karobo. Yule pale kama nilivyokuambia, ana ile kofia, ile kofia ina miujiza. Kofia inatisha vile. Wewe mwenyewe unaielewa. Kwa hiyo pale kuna kimbembe.
Ah, jamani subirini kidogo. Makarobo ndole pale na Fashion.
Jamani sikizeni. Hapa cha msingi twendeni.
Wewe Nasa, acha papala. Pale yule hayuko peke yake, wako wao wawili. Tuwaache wamalize mambo yao, alafu tutampata huyo mama Karobo.
Safi Kibanio. Umeongea point sana. Mke wangu, kuwa na subira kwanza. Tusubiri. Wakishachana tu sisi tunaingia, tunafuata Makarobo na tunafanya kila kitu chetu tunamalizana.
Kwa hiyo Kibanio, unataka kuniambia tumetoka huko tulipotoka, tunakuja kuwashangaa tu wale pale wanachokiongea.
Nasra, unataka mpaka wakusikie? Tumekuja tusimame, tuangalie mchezo mwanzo mwisho. Wakiacha tunafanya la kwetu. Sababu hata kama tukienda pale, unataka kuniambia tunataka kukifanya tutakifanya mbele ya yule mwingine.
Kuwa mpole mke wangu, usiwe na haraka haraka, vitu vingine haviji haraka, sijui unanielewa. Kila siku nakwambiaga.
Alafu tukianza na Karobo, hata baba Karobo mwenyewe atachanganyikiwa kwa sababu mwanae atakuwa kashapotea, tayari kashakuwa hana furaha yake. Kwa hiyo ni lazima tu ataweuka, atakuwa kama chizi, yani atakuwa ni mtu ambaye hajielewi, na hata kama akifa, kwa hiyo watu wataona kwamba yule kafa tu kwa sababu ameweuka, mtoto wake sijui alikufa, yani alipatwa magazabu kibao. Kwa hiyo watu watajua kwamba kafa kwa kuchanganyikiwa. Tutakuwa tumepoteza ushahidi wa kila kitu.
Hapo sasa nimekuelewa mpenzi wangu Fashion. Nimekubaliana na wewe. Na imani kwamba tukianza na Karobo, kweli baba Karobo lazima atapata kimuemue. Kwa hiyo hatuweza kugundua kama sisi ndio tumefanya hicho kitu. Watajua tu kwa sababu ya mitikisiko au misukosuko aliyoipata. Basi sawa, unaonaje tukaelekea huko?
Sawa, sasa hapa hatuna muda wa kupoteza.
Kibanio vipi ile dawa unayo?
Dawa ninayo ndio.
Basi sawa, hifadhi hivyo. Wakishaondoka sisi tunaenda tunakupata
Shemeji Lasa, wameondoka wawili sasa tunafanyaje?
Mmeona? Mpaka unaondoka tu bado tunawashangaa, twendeni.
Nasra, wewe mbona una jamani wewe dada wewe.
Unajua ni Kibanio? Kwa sababu tushamwona Makarobo. Wale kivyote vile atakuwa anaenda nyumbani kwake. Kwa hiyo hii itakuwa chance. Tafute muda wetu baadaye, twende mpaka kwake Makarobo tukampake ile dawa. Hamna kingine zaidi ya hicho. Tuwezi tukawafuata pale wawili. Kwa sababu endapo tukifuata Makarobo, basi Fashion itakuwa shahidi wa kupofa Makarobo. Sijui umenielewa?
Uko sawa kabisa. Yaani uko sawa kabisa.
Kweli shemeji, tuondokeni.
Turudi nyumbani.
Moyo umejaa majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe, oh, nalia mwenyewe, kutwa kutwa machozi, maisha yasiyo na raha, na baba ndo hauni na yeye, oh, hauni na yeye, nabaki nateseka, baba yangu kipofu. Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo, baba yangu mwanae nampenda, baba mponye, nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.